Media that is growing very fast and it's a group of people. Tuna watu wengi, we know what we are doing there, so we have a very good team. Tuko timu yetu ya liko iko, timu yetu ya sijua nini iko. So mtu anafikiria watu wanataka kusema atuwe post hii post hivi. Media is not directed that way. You cannot ewe watu kwa kirando malusungu azimalize nyata. Charles Yabuna anasema watching live from Kitale. Kwa Lupao hii politics hujui kesho utafuata nani, because politician wote ni mikora, na ni ukweli. Unajua all politicians are very sinenye ndo memali siatasikia balma. Most of politicians mostly they are there because of their interest. Sasa wewe, if you fall in trap of any politician without seeing what you are going to benefit or seeing where you're going, you might land in problem. Don't fall in any trap unless your interests are catered for. Waziri wa mapenzi kuka getting you live from life nikiwa kwa shamba napalilia miwa ekabula wote SOL COA village ndani. Nakumbuka nilikuja huko siku ingine na mimi ukiwa kwa shamba mimi nakufulia kofia. I salute you sir. Wewe ndio unafanya kazi mzuri, unashinda wale wanaenda kwa wanasiasa kuomba ati mheshimiwa ndumirako shilingi 100, ndumirako 200, ama namwe balibo mheshimiwa arereko bali bakhomo omundu kundi. Omanye khuli nende bandu babandi. Wacha niwapee historia fupi. Unajua kuna ile vita ambayo inaendelea Middle East, Israel versus Iran. Na siwezi kusema tu Israel kwa sababu Israel iko na America, iko na German, iko na France na other countries. Sasa kuna mtu ambaye, kuna the former president who is also on that port of security huko Russia, anaitwa Medvedev. Alikuwa anasema kwani kuna watu wengine takana wakuwe na nuclear na wengine watakane wakuwe nuclear. So, kitu chenye najaribu kumaanisha ni hivi. Kuna watu wengine wanaonanga wako na right sana kufanya kitu kingine kuliko wengine. So this is what I mean. So unaona Israel ilifamia, ilianza kupom Iran ikifikiria Iran is just a walkover. Kumbe technology imeenda bwana. Israel imepikwa na kuambia imepikwa. Wache niachane na hayo international, wache nirudi kwa yetu mashinani. Unajua kwa Lupao lazima tukue mashinani. Tennessee anasemaje Esther Manuex anasema nakupata loud and clear ukiwa Esema niye oli Esther ukhabekho luli county 002 tawe. Anyway, sawa, lakini poro we ni mtu ya maana, we ni mtu mzima. Edwin Juma anasema Mungu nifunze kunyamaza. Na ni kweli Edwin. Lelo wele akhweke siasa khwesi. Mungu akufundishe tu kunyamaza. Mimi saa zingine huwa nashindwa mpaka naongea kwa ukweli kidokoko. Alafu Kanuli anasema alikhane mwevi lila Ford Kenya. I hope nafikiria anaquote mahali fulani, huyo ni Kanuli ndiye anauliza. General Gen C anasema Makusta mwenyewe. Huyu Makusta pokea salamu, huyu ni Mount Elgon mwenyewe, incoming MCA Mount Elgon huko mahali fulani. Sijui kwa zero wote ama ni zero, niambie ni wote gani Mr. Generali. Penito Junior Wanjala Sunday, you are doing a good job. Following you from Lamu Island. Thank you so much Penito. Tuko hapa bro na tunajaribu kufanya mambo yenye inaendelea kama kawaida kwa Lupao. Unajua hii ndio inafanya tunaishi, tukiongea kidogo at least unakuwa relieved, hata kama ni uko na pressure inarudi chini kidogo. Lakini kuna mtu mwingine anataka wewe upepe pressure yake mpaka taka ya mwisho. Hiyo vitu achana nayo, na hatutaishi kwa hii dunia in the world of limitations, no. Kila mtu alime mka yake. Huyo anaitwa nani? Anaitwa General Makusto. Ni mtu ya nguvu sana. Vile unaona kweli hii ni Bungoma town. Hii part ingine, lakini nataka kurudi ile part ingine. Nikirudi part ingine ile mtaona pia ni wapi. Unajua kuna nimetembea tembea na watu wakasema kwa Lupao huo unafanya kitu mzuri sana. Tulikuwa tumezoea kuona town yetu mapema mapema. Vile unaona hii town pale chini ni kwa Etwaya. Unajua kuna jamaa mwingine alikuwa anasema Choko Road. Kuna jamaa wengine wanajaribu kuleta, unajua this is Bungoma town. Sasa ukijaribu kuleta mambo mengine yenye sio Bungoma utakuwa I think you are trying, you want to, you are behaving as if you are a superhuman than other ones. We should not forget our roots. Eh? There is no way you can bring, you can carry other things from other side and bring here. It will say to it Etwaya roundabout.
Emmanuel Matofali anasema Kitale niko live. Habari ya Kitale bwana. Kitale najua mambo yamechemka na watu siku hizi naona wametulia sasa, wanaelewa kumbe there is something that is happening and there is something that you cannot stop it. It has come, and if you decide to stand in front of it, it will sweep you. Emmanuel Matofali, thank you so much bro. Yes. Niambie weekend imekuwaje? Kuna